Habari za neno la Mungu. Sema amen. Lengo letu ni kusogeza huduma ya kiroho. Tuko Ipagala, makao makuu, kwenye kanisa letu la Karmeli Assemblies of God, lakini tunasogeza huduma. Ndio maana huku Mahungu tumekuja pia nako. Sema amen. Mahungu ni mji unaokuwa na unaoendelea kama unavyoona, maeneo mengine bado na watu wanajenga. Kwa tunasogeza huduma za kiroho kama askofu mwenzangu ambaye yuko jirani hapa amejitambulisha, na ni katika kusogeza huduma za kiroho. Sema amen. Kwa hiyo usitushangae na wala usione kitu cha ajabu. Hii ndiyo kazi kubwa ambayo Mungu ametupa katika dunia hii. Tumepewa kazi ya kuhubiri neno la Mungu kila mahali, mijini na vijijini, ndiyo kazi kubwa. Na tumekuwa tuna mikutano sisi, tumekuwako huko Iringa Mvumi, tumehubiri, tumetoka hapo tumeenda Itigi, tumehubiri. Naam, sasa tuko hapa, tukitoka hapa tunaenda Nzuguni. Sema amina. Haleluya, haleluya. Hiyo ndiyo kazi. Unajua, usipokuwa na kazi, shetani atakupa kazi. Haleluya, Bwana asifiwe. Hizo ni salamu tu, bado sijaingia kwenye message au kwenye ujumbe. Usipokuwa na kazi, shetani atakupa kazi. Na ndio maana watu tunasisitiza kila mtu afanye kazi. Ikiwa wewe ni mjasiriamali, fanya kazi ya ujasiriamali bila kuzembea, kwa sababu ukizembea shetani atakupa kazi. Atakupa kazi ya kusengenya, atakupa kazi ya kupeleka umbea nyumba hadi nyumba. Hiyo nayo ni kibarua. Lakini ukiwa na kazi ya kufanya, hautakuwa na muda wa kusengenya wala umbea. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo kila mtu afanye kazi. Mhubiri afanye kazi ya kuhubiri, mwenye kufanya biashara afanye kazi yake, mwenye kwenda ofisini na aende ofisini. Kila mtu tukukicha, tutawanyike, tuende kwenye shughuli zetu. Bwana asifiwe. Maana hata Mungu hataki wavivu. Haleluya. Mungu hataki nini? Hataki wavivu wanaokaa bila kazi. Halafu kazi ya kulaumu, sasa sina kazi, mimi kazi nitapata wapi? Huyo anachimba hilo shimo, hiyo ni kazi na atapata hela. Sema amen. Kila mmoja afanye nini? Afanye kazi. Kwa hiyo ndio maana sisi tuko hapa. Lengo letu ni kufanya kazi ambayo tumepewa. Vijana wangu wamesimama siku hizo zilizo za mwanzo, wamehubiri nini? Kazi. Haleluya, haleluya. Nina bango langu pale ofisini kwangu, nasema ni kazi kupata kazi. Ukiona ni kazi kufanya kazi, basi acha kufanya kazi, uone kazi ya kukaa bila kazi ilivyo kazi. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Ukae uone ilivyo kazi ya kukaa bila kazi ilivyo kazi. Haleluya. Sasa tunaingia kwenye ujumbe. Nimesoma habari za Yesu Kristo na mfano wa wanawali 10. Hawa wanawali 10 katika Injili ya Mathayo inazungumza habari zao. Hawa watano walikuwa wenye busara na watano walikuwa wapumbavu. Wapumbavu maisha yao ni upumbavu. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua upumbavu nao ni mzigo. Upumbavu ni matatizo. Na hata ukiwa na wapumbavu kanisani ni kazi, baba askofu. Kazi uko na wapumbavu, maana Biblia inasema mpumbavu ukimtwanga kwenye kinu pamoja na ngano, ngano itaiva, lakini huyu Haleluya. Hawa wanawali watano walikuwa ni wapumbavu. Wanajua tuna kazi ya kumngoja bwana harusi. Shida yetu bwana harusi anakuja. Kwa hiyo wamekaa kwenye sherehe. Kama mnavyofahamu sherehe mbalimbali hasa za harusi, watu wanakuwa na kimuhemuhe. Yaani wamekaa moyo juu juu, wana furaha. Yaani wamekaa mioyo yao iko juu juu, wanafurahia, wanajua leo jamani ni raha tu, bwana harusi anakuja. Hata kama wakitokea watu mbalimbali, wanafamilia wamevaa suti, wamependeza na nini, mandugu majirani wanasema twenda kwenye harusi ya mtoto wetu, wamependeza, hakuna anayestuka. Uongo kweli jamani? Nani anastuka? Hakuna. Lakini wakisikia bwana harusi anaingia, ndio unasikia vigelegele, hata wale ambao walikuwa hawapigi. Maana yake tayari wameshagundua kwamba bwana harusi anaingia. Haleluya. Haleluya. Na bibi harusi vile vile tayari naye anakuwa amejiandaa, watu wanafurahi. Sasa kilichotokea, mfano huu Bwana Yesu anazungumza, watu walikuwa wamejikusanya mahali wakiwa tayari kumsubiri bwana harusi, lakini kama ilivyo ada, mabwana harusi na maharusi wote huwa wanachelewa. Unaweza kujiuliza ile jambo, yaani kila harusi ni harusi chache ambazo zinatokea bwana na bibi harusi wamewahi kuliko makutano. Yaani mpaka mchungaji anaona sasa hii ni tabu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini wamechelewa? Hebu wapigieni simu. Mimi naondoka, mimi na kazi nyingi. Mabwana harusi wamechelewa. Sasa wakati hawa watu wamejiandaa kumpokea bwana harusi, wameona wamekaa mpaka wakachoka, wengine wakaanza kusinzia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakasinzia. Maandiko yanasema walikuwa wamebeba na taa zao. Wengine wameweka taa kwenye taa zile wameweka mafuta. Maana yake hawa watu walishajiandaa kwa kumlaki, kwamba ikitokea kama amechelewa sisi tunaongeza mafuta, mambo yanaenda. Sema amen. Sema amen. Nataka nikuambie huu ndio wakati wa kutembea na mafuta. Katika kiroho tembea na mafuta. Ukianza kuona nguvu zinaisha, ongeza mafuta. Na ndio maana tuko hapa. Wewe mtu wa Mahungu ambao umeenda kanisani leo, umeenda kuabudu, inawezekana taa yako ina mafuta kidogo, ni saa ya kuongeza mafuta. Haleluya, haleluya. Mafuta ukiongeza unatembea kwa uhakika. Hata mimi wakati nakuja hapa, gari yangu ilikuwa haina mafuta, ina mafuta kidogo. Ili niwe na uhakika wa kuja hapa na kurudi, nikapita petrol station, nikaambia jamani, ongeza mafuta. Nikaongeza mafuta. Nasema saa hizi lazima tuongeze mafuta. Sema amen. Ili uweze kushinda dunia, ongeza mafuta. Haleluya. Haleluya. Tembea kifua mbele. Unajua ukiwa na mafuta full tank unaenda kwa raha. Yaani wewe ni kukanyaga tu. Sema amen. Tumeondoka hapa juzi tukaenda Iringa. Niko na vijana wangu. Tukaenda Iringa, nikamwambia bwana weka full tank hapa. Tumeenda mpaka Iringa, wapi Nyang'oro tunapandisha. Wala hatuna wasiwasi. Hatuna wasiwasi. Tunapita tunaenda mpaka tukaingia Mafinga. Mafuta yapo. Nikauliza vipi? Je, mnataka tuongeze? Tuongeze tena mafuta? Wakasema mzee, yapo, mafuta yapo. Yapo, labda tuongeza mbele kidogo. Tukarudi Iringa ndio tukaongeza. Sema amen. Lazima kuwa na mafuta ili uweze kwenda sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu ni mafuta. Leo sizungumzi kwa habari ya Roho Mtakatifu, lakini nataka nikueleze mafuta ya Roho Mtakatifu.
Ni ya muhimu sana, yakiwemo ndani yako, ndani ya maisha yako. Haleluya! Wale wanawali watano wapumbavu hawakubeba na mafuta ya akiba, hawakuwa na nguvu za ziada. Sema amen. Hawakuwa na nguvu za ziada, lakini wale wenye busara walikuwa wamejiandaa, wanasema chochote kitakachotokea, hata kama bwana harusi amekawia, sisi tunayo mafuta, tuna uhakika wa safari, tuna uhakika na tunakwenda. Hata kama tukitoka hapo kwenye harusi tunaenda ukumbini, tutaenda ukumbini bila shaka, maana mafuta yapo, hatuna shida wala wasiwasi. Ndivyo ilivyo. Anasema baada ya kuendelea kusubiri, bwana harusi akakawia. Alipokawia bwana harusi, wakachanganyikiwa. Wale wengine wanasikia hoi hoi na nderemo, watu wanapiga vigelegele, wakicheki taa zimefifia, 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 zimefifia. Wakasema sasa, unajua wale wanaotumia taa za utambi, mnajua zile, unatikisa namna hii, inalia kwacha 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 kwacha. Maana yake hamna kitu. Haleluya, hamna kitu. Kwacha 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 kwacha. Kuna watu wana dini lakini hawana Yesu, wanasikika kwacha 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 kwacha. Una dini, ni mtu maarufu kanisani, wewe ni mtu mzee wa kanisa mwenye heshima, lakini taa yako inalia kwacha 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 kwacha, haina mafuta. Bwana asifiwe. Leo nimekuletea mafuta, sema amen. Lazima tuongeze humo ndani ili uweze kuwa salama, ili maisha yawe salama, ili muone Bwana salama. Lazima Yesu aingie ndani. Akiingia ndani humo, kila kitu kinabadilika. Yesu akiingia ndani kinabadilika kila kitu. Hata kama ulikuwa na hasira, hasira inaondoka. Hata kama ulikuwa na chuki na mtu yoyote, chuki inaondoka. Hata kama ulikuwa na hasira na ujambazi, ulikuwa unafanya ujambazi, ujambazi unaondoka. Hata kama ulikuwa unavuta bangi, bangi nayo inaondoka, maana Yesu ameingia ndani. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Akiingia ndani huwa anabadilisha maisha, anabadilisha maisha ya vijana, anabadilisha maisha ya kina mama, anabadilisha. Inawezekana wewe uko hapo, uko na mke wako, hamuishi salama, kila siku ni kesi kwa mjumbe, balozi anaitwa kila wakati, ameanza kunipiga, ameanza kunipiga. Balozi anakuja anaamulia, anasema jamani, wanangu, kulikoni? Mbona mnazidi kugombana? Mbona vita jamani humu ndani? Haya, ananipiga, ananionea, ananitesa, ananiona mimi sina kitu, kwa vile mimi sina kazi, mimi ndio ananiona sina kazi, ananinyanyasa, hata ananiambia kwenu ulikuwa huli hivi, umependeza kwa sababu umekuja kwangu. Ananinyanyasa. Balozi anasema wanangu, jamani, mambo haya hayafai kuwa hivi, tulieni wanangu, ishini kwa amani. Tayari maana yake nini? Kule ndani hakuna mafuta, vurugu zinatokea kwa kuwa hakuna mafuta. Lakini mafuta ya wokovu, mafuta ya wokovu yakiwekwa kwako, wewe unakuwa salama, maisha yanakuwa salama, matembezi yanakuwa salama, ndoa inakuwa salama, biashara inakuwa salama, kila kitu kinakuwa salama. Nami nimeleta leo habari za Yesu Kristo, sijaleta habari za dini, maana dini ziko siku zote. Wenye dini ndio waliomsaliti Yesu, wenye dini ndio waliomfanya vibaya Yesu, wenye dini walimtundika msalabani. Huyo sijaleta habari ya dini, nimeleta habari za Yesu Kristo. Huyo Yesu akiingia kwako, yeye huleta mabadiliko, huleta amani katika maisha. Piga kelele na upige makofi, sema amen. Haleluya, haleluya. Sema amen, sema amen. Wale wanawali watano, mafuta yalikauka, mafuta yaliisha, wakajipanga sasa kuomba kwa wenzao.
Jamani, tupeni na sisi, tugawieni na jamani. Wakasema hapana, mafuta yaliyoko humu yanatutosha sisi, haya ni mafuta yetu. Ninyi shikeni njia muende kule ng'ambo, kule ng'ambo kule siku naitwaje kule, nendeni mkanunue. Sisi hapa hatuna, yaliyoko hapa yanatutosha wenyewe. Nenda mnada mpya, ukifika utakuta maduka, utayakuta mafuta yako huko, kanunue. Wale wakasema sasa ngoja tukimbie twende mnada mpya. Wanaanza kukimbia, wanaenda mnada mpya, wanaenda wanaenda, wanashangaa njiani wanakutana na foleni. Foleni, magari yamesimamishwa, mheshimiwa anapita, mheshimiwa rais anapita. Wanaambia sasa kaeni hapa, magari hayaruhusiwi kupita. Lakini huku sherehe zinaendelea, bwana harusi anakuja, watu wanakuta msafara, jamani, wanajaribu hivi na hivi, hamna. Na ndivyo itakavyokuwa katika siku ya mwisho. Watu wanapojiandaa sasa, wakijua sasa tunaenda, wakijua sasa tunaenda, wale wasio na maandalizi watajikuta wanaingia, wanataka kuingia, hamna. Na wengine waliojaribu kupenya wakapita namna, akamwambia mbona huna vazi? Toka nje, mtoeni nje huyo, hana vazi. Hauna vazi la utakatifu, hauna vazi la ucha Mungu, hauna vazi la ucha Mungu. Una dini lakini huna Yesu. Dini zilizomtesa Yesu, dini majambazi wana dini. Nenda Isanga utakuta wako majambazi waliofungwa na watu mbalimbali wamefungwa. Uliza wale waliofungwa, je, hawana majina ya Kikristo? Wengine wana majina ya Kikristo na wengine ni Waislamu kabisa, lakini wengine ni majambazi, wamekamatwa kwa ujambazi. Maana yake dini haijasaidia, dini haijabadilisha, dini haibadilishi maisha, dini haiwezi kumwokoa mtu. Dini zinatesa watu, dini zinanyanyasa watu. Dini yani, ukijua dini wewe ukijua dini, nataka kukwambia utachanganyikiwa. Yaliyomo kwenye dini utafanya hivi, utatetemeka. Yaliyomo kwenye dini, lakini akiwa Yesu ameingia ndani, hapo ndio utapata raha. Na kuambia Yesu akiwa ndani, sema amen. Na Yesu hayuko kwenye dini, Yesu anakaa moyoni, hakai kwenye dini. Maana kwenye dini kuna shida. Kwenye dini watu wanaweza kuminyana, kwenye dini watu wanapigana, kwenye dini wanagombea vyeo, kwenye dini wanasema wewe ni nani? Mbona wewe sio mtu wa kanisa letu? Mbona hatukujui wewe? Na wakati mwingine mtu anaweza kuwa yuko hapa, anashindwa kuja hapa, anasema yeye sio dini yangu. Lakini angelikuja Yesu, Yesu akamuona kwa macho, kila mtu angesema ngoja nikamuone Yesu, ngoja nikamuone Yesu. Kwa sababu ya tafakari ya kuhusu dini. Mwingine anaambia msiende hapo, mnaenda wapi nyinyi? Mnaenda hao kwa walokole waongo, wanadanganya. Mimi nilishangaa siku moja walisema walokole waongo. Walokole waongo. Wanasema kuna kuokoka. Nani anaokoka duniani? Ni waongo hao, wanadanganya. Alafu juu kanisani anaimba wimbo unasema hivi, msalaba pa Mwokozi, hapo niliomba uponzi, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu. Nikajiuliza, wewe unaimba wimbo huu na kuokoka unasema hakuna kuokoka, unakataa kuokoka hakupo, na wimbo unauimbia nini? Tuachie wenyewe. Sema amen. Sema amen. Tuachie wenyewe tunaoimba. Wengine wanasema walokole hao wanadanganywa. Oh, walokole waongo. Unakuta mtu anakwambia nimeokoka, nimeokoka, halafu anarudi nyuma. Ha? Wewe kati ya wanafunzi wa Yesu hakuwepo Yuda? Na alipewa heshima ya kushika mfuko. Alifanya nini Yuda? Mbona alimsaliti? Kwani alipomsaliti wanafunzi wengine waligairi? Walisema tuendi na Yesu. Mbona aliendelea na Yesu? Lakini huwa anawaambia siku zote ninapohubiri hapa Dodoma kuna mabasi ya Shabibi na watu wanaingia kwenye basi la Shabibi.
Wanaelekea Dar es Salaam. Wakiingia mle wanaenda Dar. Lakini unashangaa ikifika Kibaigwa linasimama. Kuna watu wanashuka. Wanashuka, ukienda Dumila watu wanashuka. Morogoro watu wanashuka. Na kuuliza watu wakishuka, jamani, basi la Shabibi linageuza linaendelea wapi? Safari ya kwenda wapi? Dar es Salaam. Wanaenda Dar. Hawakatishi tamaa na mtu anayeshuka Msamvu. Nasi tunakuambia, kama uliona mtu aliacha, kama uliona mtu aliacha wokovu, yeye ameacha yeye, lakini waliookoka wameamua nao wanaenda safari ya mbinguni. Hakuna shaka, sema amen. I say, nasikia raha. Mimi nasikia raha. Yaani nasikia raha kuliko kula ubwabwa saizi. Nasikia raha kuliko kula pizza. Hey. Haleluya. Maana huyu ninayemsema ni mwamba. Yesu Kristo ni mwamba. Ni mwamba wa ajabu. Ishara zake tumeziona. Tumeona akiinua watu wenye shida. Tumeona akiponya wagonjwa. Tumeona akiinua vilema. Tumeona akiona wale viziwi wanasikia. Huyo tumemthibitisha. Mwanaume wa ajabu, nataka niwaambie, yeye pekee. Mainjinia wako duniani, hata hapa ili wajengo wanajenga hapa. Hapa kuna mainjinia hapa wanafanya kazi. Lakini nataka kuambia kuna mwanaume na anaitwa Injinia Yesu Kristo ambaye alitembea juu ya maji. Injinia alitembea juu ya maji, na alipotembea juu ya maji watu wanashangaa. Mainjinia wa leo hawezi kutembea juu ya maji, lakini Yesu alitembea juu ya maji, wakashangaa anatembea. Huyo ndiye tunamhubiri habari zake. Ndio maana tunaeleza jioni ya leo, kama unataka kwenda mbinguni, hakuna kitu kingine ni kuokoka. Kama unataka kumuona Yesu, njia pekee ni kuokoka. Usifikiri tuliokoka tumechanganyikiwa, bado hatujachanganyikiwa. Mimi huwa nawaambia hivi, mnaposema aliyechanganyikiwa, walokole wamechanganyikiwa. Hivi unavyoniangalia hii shepu ni ya kuchanganyikiwa?
Hiyo suti hiyo.
Hii shepu ya kuchanganyikiwa kweli? Yaani kwanza ukisema amechanganyikiwa watakuona wewe mwehu. Watakuona ulimwehu. Wewe watakuona ulimwehu. Yaani huyu naye amechanganyikiwa. Nina akili timamu. Hivi viatu nimevaa sawa sawa. Cha kulia nimevaa kulia na cha kushoto nimevaa kushoto. Sijakosea hata suti nimefunga kifungo. Maana hivi ndivyo wanavyofunga watu. Kisawasawa, sijachanganyikiwa. Nina akili timamu. Kwa hiyo usikosee kusema walokole wamechanganyikiwa. Labda wewe umechanganyikiwa. Nataka nikuulize swali. Kati ya mlevi na mimi aliyechanganyikiwa ni nani? Watu wanachukua ile makangara mataputapu, wakichukua ile makopo yale, anakunywa, alafu kumbe ile pombe imekorogwa na mjusi, alikuwa anakimbia, alafu akanajihami akatumbukia ndani ya pipa. Alipotumbukia ndani ya pipa, mwenye pombe akaona hii ni hasara, nikimwaga yote ni hasara, wacha nichanganye na mjusi. Nachanganya na mjusi, pombe inachanganywa na mjusi, halafu wewe uko kuti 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 kuti. Kumbe umekunywa na mjusi. Mimi nimeokoka, wala sinywi pombe, niko safi, Yesu ameniokoa, naenda mbinguni, taa yangu ina mafuta, niko tayari kumlaki huyu mfalme Yesu. Nami nakushauri leo, hebu tengeneza maisha yako, tengeneza njia zako. Mama unayenisikiliza, maisha yako lazima yabadilike. Muda wa kutengeneza taa, ukuangalia taa yako kama iko sawa sawa, angalia kama uko sawa. Unaenda kusali, ndio unaenda kusali kwenye nyumba ya ibada, unaenda kuswali, unaenda kwenye nyumba ya ibada, lakini angalia kama taa yako iko sawa, angalia kama maisha yako sawa sawa. Wewe mtaani hapa wanakuonaje? Wewe wanakuita mama Chakubimbi, yaani wewe mtaani hapo umeshindikana. Watu wanasema wewe ni mtu uliyeshindikana mtaani. Watu wanaongea wanasema yule hafai, ameshindikana. Nataka nikuambie, ukiwa ndani ya Yesu Kristo, Yesu anabadilisha maisha. Yesu anabadilisha maisha. Nakumbuka siku moja niko kwenye mji wa Geita, siachi kusema ushuhuda huu. Kila ninapohubiri napenda kusema ushuhuda huu.
Alikuwako binti mdogo.
Ndio.
Binti huyu alikuwa ni jambazi, alitafutwa kwa kila namna.
Ndio. Ndio.
Maaskari walimtafuta kila wanapoenda mahali kwenda kuiba, na maaskari wakipanga mbinu za kwenda kuwakamata, yeye tayari anapata signal.
Ndio. Sawa. Sawa.
Sijui ilikuwa ni nini. Yule alikuwa na mahirizi, mahirizi anamwambia wao wanakuja. Wakifika maaskari wanakuta hamna kitu, mtu kashaondoka, hayupo, hayupo, wale watu hawapo, wameshafanya uharibifu. Sasa wakati nahubiri pale Shirabera, nahubiri Geita Shirabera, nahubiri mkutano, akatokea wakati unahubiri huyo binti akasogea mbele, maana alikuwa anahitaji msaada, amefungwa na shetani na mahirizi anayo na dhamira ilikuwa inamsuta. Aliua, ameua, anasema kwa mkono wangu nimeua watu 13, nimeua 13, na ni binti mdogo. Nikikuonyesha huyo binti huwezi kuamini kwamba huyo ameua 13. Anasema kwa mkono wangu nimeua watu 13, lakini leo nimeamua kuokoka. Najuta kwa yale niliyoyafanya, najuta, naumia, niombee mchungaji. Akataka kuokoka, akasema kule wakati fulani mlisikia watu walivamia mahali fulani, kule walienda tulikuwa sisi tukaua afisa mmoja, sijui wa pamba, sijui nini pamba, ofisa pamba sijui, akaenda huko akaua, wakachukua vitu walivyochukua kama ni pesa wakaondoka. Anasema nimeua 13, najuta kwa yale niliyoyafanya. Na ndio maana tunahubiri neno, tunahubiri habari za Yesu. Tunapohubiri hizi habari usitubeze, tuna akili sawa sawa, tuna akili sawa sawa, tunajua nyumba za kuingia, nyumba za kulala tunajua.
Ndio. Ndio.
Hata nikitoka hapa najua nyumbani, wala sichanganyikiwi, siendi Mwanza, naenda nyumbani kwangu nakoishi, na nyumba na mlango najua. Maana yake nina akili sawa sawa. Yule kijana, yule binti akaamua kuinua mikono, akasema Yesu, Yesu naomba uniokoe, Yesu naomba uniokoe.
Akasalenda. Amen. Ay, ay, ay.
Akaomba msaada, na sisi tukamwombea, Yesu akambadilisha.
Ay.
Sema amen, sema amen.
Amen. Amen.
Na nikwambie, alikuwa ni binti tu, binti ana dini, lakini dini haijambadilisha, dini haijambadilisha, dini haibadilishi.
Sawa. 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 Sawa.
Ngoja nikwambie, wala rushwa wote ni wanadini, wanadini kabisa. Mtu anayekuomba rushwa, anayetaka rushwa, muulize wewe dini gani, atakutajia dini yake.
Sawa.
Ana dini lakini anakula rushwa.
Sawa kabisa.
Dini haijamsaidia, dini haijambadilisha, dini haijamuokoa.
Ndio.
Yesu pekee ndiye anaweza kumbadilisha. Sema amen, sema amen.
Oh, amen.
Nataka nikuambie mama, wewe unayenisikiliza, ni saa ya kutengeneza, ni saa ya kuweka mafuta, ni saa ya kuomba Mungu.
Sawa. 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 Sawa.
Uwe na uhakika na Mungu wako, uwe na hakika na ibada zako.
Sawa. Ndio.
Ibada zile kama zile zimepinda, unajua ibada zinaweza kupinda.
Sawa. Sawa.
Maana yake kama unategemea mikate na maji upewe ndio mambo yaende, na kuambia utachanganyikiwa, utakaa sana, tena utajikuna sana, utakunywa maji na utamaliza chupa nyingi, lakini hakuna mabadiliko.
Sawa.
Na kuambia Yesu pekee ndiye anabadilisha watu.
Sawa. Yeah.
Yesu pekee ndiyo mwamba, na huyo ndio tunamtangaza leo. Sema amen.
Amen.
Tikisa, tikisa, tikisa taa yako. Sikiliza inalia. Inaliaje? Inalia kwacha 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 kwacha. Maana yake mafuta hamna.
Ay, ay, ay.
Mafuta hamna.
Ay, ay, ay.
Lakini mwingine akitikisa namna hii inalia wo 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 wo.
Ay, ay. Hey. Aha. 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 Aha.
Ina mafuta, ina uhakika.
Sawa, sawa. Sawa.
Nami nakwambia wewe mama, wewe baba, kijana unayenisikiliza, Yesu anakupenda.
Amen. Hey. Amen. Amen.
Yesu anakupenda.
Amen.
Yesu anakupenda.
Amen.
Yesu anakupenda.
Amen.
Unajua, ngoja nikwambie, wanadamu huwa wanajivunia maisha.
Sawa.
Akiwa na hela kwenye akaunti milioni 12, milioni 20, milioni 100 ziko kule, anatembea kwa kuringa, anaringa, anajua na kila kitu.
Eh. Kiburi chake. Eh. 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 Eh.
Nataka nikuambie, pesa zinaisha.
Sawa.
Kuna watu walikuwa na pesa leo hawana.
Sawa.
Kuna watu walikuwa matajiri na nyumba na heshima kubwa, leo hawana.
Sawa.
Kuna watu walikuwa na madaraka hata kwenye ngazi Mwisho. Maisha yana mwisho, utajiri una mwisho, majumba yana mwisho, pesa zina mwisho, warembo wana mwisho, kila kitu kina mwisho. Usijivune na dunia hii iliyochoka. Raha ukiwa ndani ya Yesu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mahungu sema amen.
Amen.
Haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Yesu anakupenda. We mama, Yesu anakupenda.
Amen.
Baba, Yesu anakupenda.
Amen.
Ukikaa kwenye nyumba yako na huku unasema Yesu asante. Ya, kama wale wanaimba wanasema haleluya, tumwambie Yesu asante. Ukiwa umekaa kwenye sofa lako lile unasema asante, haleluya, tumwambie Yesu asante. Unaimba, unamshukuru Mungu. Unajua hii ni nyumba tu niko nayo leo. Unashangaa mambo yanabadilika. Ngoja nikupe mfano, nikupe mfano. Mwaka 90 kule mikoa ya kusini kulitokea mafuriko. Wakati wa Rais Ali Hassan Mwinyi kulitokea mafuriko mwaka 90. Mafuriko mazito ambayo hajatokea. Nusu saa mvua ilinyesha, nusu saa ilitosha kubadilisha. Ilibadilisha mazingira nusu saa. Mimi naye kuambia niliona kwa macho, nilienda nikaona sehemu ambazo zilikuwa hazina mito. Yaani kama hapo unapaona pako tambarare, unashangaa mvua ilivyonyesha, mto mkubwa, yani mkubwa kabisa, mkubwa, mto mkubwa, alafu unatiririsha maji yasiyokatika mpaka leo yapo. Yaani kulitokea yale mafuriko, maji yalitokea, mvua ilinyesha nusu saa, maji yalitokea mlimani, yakaporomosha tope zito, yakaporomosha mawe, mawe yanakuja, mawe yanakuja, yakikuta nyumba yanaipiga, yanaipiga mawe makubwa, nyumba inavunjwa, matope yanaingia. Baada ya muda mfupi nyumba hamna, kote panakuwa flat, hamna kitu kabisa. Sasa mambo yaliyotokea mwaka 90 ule, alikuweko mtu mmoja ambaye nilipata stori yake. Yeye alisema hivi, anamtafuta shida ili ampige teke. Unajua huyo bwana alikuwa amefanikiwa, ana shamba zuri, shamba la minazi. Kama unavyojua watu wa pwani wamekuwa na minazi, akaringa na minazi, akafurahi, akajenga nyumba nzuri, ana mke, yani akawa na mke na watoto, magodoro safi. Akasema shida na kutafuta. Unajua utajiri wa pwani, mtu akiwa na shamba la minazi, akiwa na madau yale ya kuvulia samaki, basi anajimwamba fai, anajiona nimemaliza. Kumbe hajui kwamba kuna Mungu. Huko baharini kunaweza kuwa na upepo, madau yakapigwa, mawimbi yakapotea kwenye maji. Mungu huyo. Ndio maana jana nikwambia Mungu ni fundi, fundi asiyehitaji msaidizi. Hawa mafundi walioko hapa wote wanaofanya kazi wanahitaji wasaidizi, lakini Mungu alipoumba mbingu na nchi hakuwa na msaidizi, hakuhitaji msaidizi. Ni fundi, ni fundi original. Sema amen. Yeye hahitaji msaidizi, hahitaji kama niletee udongo, niletee, lete shoka, lete chepe, lete nini. Yeye hayuko hivyo, hayuko hivyo. Yeye anaamuru, wewe chepe njoo, inakuja, fanya kazi hapa. Piga kelele na piga makofi kama umemwelewa Mungu wako. Yeye anasema tu inatokea. Alisema iwe nuru, ikawa nuru. Alisema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akatenga nuru na giza. Nuru akaita mchana na giza akaita usiku. Tangu aliposema haijabadilika mpaka leo. Lile jua lile linazama, linamwamkia yeye Mungu, linamwambia shikamoo, ulituambia sisi turudi tukalale mpaka kesho. Ndio maana unaona saa hizi linazama, linazama kwa kubembeleza, linasema Mungu nimekuelewa, Mungu asante, wewe ni wa tofauti, wewe ni wa ajabu, wewe nakuelewa Mungu, wewe nakupenda, mimi naenda kuzama. Na akizama giza anasema zamu yangu.